Shamsa kuolewa, producer kuolewa, eti nimeuza gari hata kibanda sina, wema kuja ukawa, chidi kula madawa,
Naelekeza skendo kulinda jina.
kulinda jina.
Sija sija sija
Sija sija sija
sija sija sija sija sija
Hey, sijachukia.
sijachukia,
sija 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 sija
sijachukia, sija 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 sija.
sijachukia,
Sijachukia.
Masela wanangu,
Hey,
Ila
nasema
nasema haki ya Mungu,
sijachukia. Sijachukia.
sijachukia, sijachukia,
Hey,
wanangu,
sijachukia,
sijachukia.
masema
Sijachukia.
sijachukia, sijachukia.
haki ya Mungu
Kumekucha.
cha
Hiyo migwai, waambie wafungashe, hawana tena time ya kujipanga, shazoreka.
Ayo.
kao
Ebana.
pira kwa kipa tu.
Ebana, ni bonge moja la kiki yani. Umeona eh?
hatari sana.
Yeah.
Ni ngoma kali kina mwana sijachukia.
Yeah, sijachukia.
Mimi na maswali mengi kwa Yogo Beat ndio ambaye amefanya ngoma eh. Au sio eh? Sasa bana da bana. Hivi Yogo umefanya yaani umesemeje? Niulize umepiga aina ngapi ama inaitwaje aina hii ya beat ambazo umegonga gonga kwenye ngoma?
Kwa upande wangu labda ngojeni explain kuhusu beat.
Okay?
Ujue Big Y beat zake nyingi zote ambazo maybe ni ambazo alisha kuproduce Mensen na ambazo nimefanya mimi za mara ya kwanza zote zilikuwa ni trap na mdundiko.
Yeah. Yeah, sure, yeah.
Lakini hii ina trap, ina afro pop, ina mdundiko.
Eh. Ni noma.
Ina vitu vitatu ambavyo mara ya kwanza Big Y alikuwa amestick kwenye vitu viwili, kwenye trap na mdundiko, lakini mimi nimepiga trap afu ina afro pop, mziki wa, na hapo ukizungumzia trap ni mziki wa Kimarekani.
Okay. Mm. Yeah.
Ukizungumzia afro pop ni mziki wa Afrika.
Yeah, sure.
Ukizungumzia mdundiko ni mziki almost ni mziki wa nyumbani kwetu Tanzania.
Yeah.
Ya, kwa nimechanganya vitu vitatu kwenye kitu kimoja ambacho mara ya kwanza kwenye nyimbo zote za Big Y haikuwahi kufanywa.
Mm. Yeah, kabisa yani.
True that.
Ndio nikasema hii ngoma ni kubwa mno. Hii ngoma yani si ya kitoto.
Yeah.
Sima umesikiliza?
Yeah. Yes, hatari sana.
Eh.
Ina mzuka yani.
Inamzuka sana, inamzuka sana. Nataka kujua pia mazingira ya ngoma kutengeneza mzee, beat mwenyewe kwa muda gani mpaka ngoma ikaweza kuwa tayari, nini mzigo umekamilika yani.
Beat imefanya siku moja.
Okay?
Beat ilifanywa siku moja.
Bane.
Ilikuwa ni saa 6 ya usiku, saa 8.
Bane.
Saa 8 usiku. Ujue baada ya Big Y kutoa Nimepoa, baada ya kutoa Nimepoa Big Y hakufanya, alikaa muda mrefu bila kutoa nyimbo.
Eh. Okay.
Na lawama zilikuwa nyingi kwa sababu Big Y zile kama Nimepoa kwa style ya muziki ambao watu wengi wamemzoea Big Y.
Yeah, sure.
Sasa ilikuwa lawama kubwa labda zilikuwa zinakuja kwangu kama producer, akasema umemtoa Big Y kwenye umemtoa Big Y kwenye Mpela Mpela kumleta kwenye Amen, ilikuwa sawa, ni muziki wake, lakini kumtoa Big Y kwenye Amen kuja kwenye Nimepoa ni vitu viwili tofauti.
Mm. Amen, yeah. Mm.
Lakini dhumuni letu la kwanza lilikuwa kumfanya Big Y aonekane msanii mkubwa, so msanii ambaye anaweza kasiki kwenye aina moja tu ya muziki, is like anaweza kafanya vitu vingi tu, trap, mdundiko, hivyo yani, unaona, kwa sababu mimi naamini kupitia yeye.
Eh. Yeah. Mm.
Sasa baada ya kutoa Nimepoa, Big Y ikawa sasa imekuwa tabu sasa, kwa sababu watu lawama zinakuja kwangu kwamba YOGO umembadilisha Big Y, umembadilisha sana, umemhamisha Big Y sana.
Yeah. Wabongo wale eh.
Ilikuwa saa 8 usiku, nilikuwa na stress sana siku hiyo, nilikuwa niko nje tu studio hivi, Big Y akanitumia text, bro unawaza nini?
Mm. Eh.
Mbona mpaka sasa hivi uko online na kuona Instagram na like naona vipi?
Okay.
Nikamwambia mwanangu Big Y, nawaza hao Big Y tunarudi tena kukufanya tena ubaki kule kule ambako umerudi.
Eh. Eh.
Akaniambia mwanangu relax, tutakaa kile kitu kitakaa sawa, wewe amini.
Sure. Okay.
Nikamwambia Big Y naingia studio sasa hivi.
Eh, nenda kuua.
Nikabonda dundo usiku. Alafu kesho asubuhi nikampigia Big Y, kuna hit, sikumwambia kama kuna beat, nilimwambia kuna hit song tayari iko ndani.
Eh.
Akanambia masiala. Alipokuja Big Y alikuwa tayari na line.
Eh. Okay.
Alikuwa tayari na hizo line, kila kitu kwa akaa anazo kichwani.
Mm.
Lakini alichokuwa labda kipindi kile hakuwa hana, alikuwa labda ana line kali lakini anaweza akachana.
Mm. Okay, ila hajajua.
Lakini hajui kwamba hizi njia tunazifanya vipi, tunaifanya vipi ili iwe ngoma iwe bonge moja ya product.
Eh, yeah. Yeah, sure.
Kwa hiyo tulichokifanya labda nikaanza kumwambia, kwa sababu yeye kwa na line, alafu labda hakuwa na njia fulani hivi, kwa nikamwambia Big Y tufanye ni mzuri kwa sababu nyimbo nyingi sana huwa mi nyimbo zangu zote za Big Y tu afanye Big Y kama Big Y, na muziki mzuri hauwezi kuishi kwa msanii mmoja.
Yeah. Ile midondoko ile. Mm. Okay. Yeah, kweli.
Unaona, kwa si we work like a team, tuna team ambao tunafanya kazi kutoka pamoja. Kwa hiyo alipokuja nikamwambia okay, line zako hizi usizichane, zifanye hivi, tuzifanye hivi.
Yeah.
Akasema kweli. Kwanza tukutia kwanza line ya kwanza ikakaa, tukamaliza.
Eh. Okay.
Tukapiga na chorus, kila kitu kiko tayari. Kwa nyimbo ilikuwa Tayari imeshaisha, tumekaa hivi sasa tunasikiza, okay, sasa tunafanya nini? Kwa hiyo nikamwambia basi Big Y, nipe time kwa sababu mimi navesha beat yani. Kwa sababu hii beat ya kwanza nikusema beat ya kwanza sijachukia na beat ya mwisho ni vitu viwili tofauti.
Okay.
Beat ya kwanza ilikuwa tayari tumepiga kama skeleton, lakini baada hapo baada ya Big Y kutia verse zake nikaona yes, sasa ngoje tukaue kidogo.
Yeah. Yeah.
Ngo tukarudi tena kwenye beat, tukajaza vitu, tukaongeza vitu, tukapunguza vitu ambavyo vitakiwa kuwepo, challenge mziki mzima ikafika hapo.
Sure. Mm. Mm.
Kaa sasa nyimbo ilikuwa tayari iko tayari kwa kutoka. Unajua sometimes tunasema Mungu anatulinda sana mimi na Big Y.
Yeah. Okay.
Kwa sababu simu ambayo Big Y alikuwa anafanya kazi mara ya kwanza, alikuwa anafanya kazi Difatality.
Mm. Kwa Mensen pale.
Mimi nimefanya kazi Difatality.
Ah, kwa hiyo mmegusa pale zile.
Wote tumefanya kazi Difatality.
Ah, yeah.
Ila mimi ndo nilikuwa kwanza kuondoka Difatality.
Ah, okay.
Baada ya kuondoka Difatality, Big Y sasa kuna matatizo huwa sometimes yanatokeaga. So Big Y aliponipigia simu, bwana oya bro, tunafanyaje? Nikamwambia njoo mjengoni tukae tufanye kitu.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo kuna vitu vingi, rumors nyingi zinapita nyuma yetu, sisi tunazisikia mimi na Big Y, lakini we chill. Tunasema okay, it's okay, let's walk.
Ah,
Hakuna haja kuongea sana, let's walk tu yani.
okay.
Kwa hiyo nyimbo kati tayari ishaisha.
Ah,
Big Y akaniambia tunaitoa nyimbo wiki ijayo.
okay.
Huwezi amini, nyimbo ilikuwa na plani kubwa. Mara kwanza ibidi tumweke nani?
Mara kwanza alikuwa itabidi akae Young Dee.
Tulikuwa tumefikiria kumweka Young D.
Young D.
Yeah.
Ah.
Ah, Young Dee.
Tukaanza kumweka Young D. Kuna wasanii kama watatu, Chinako, watu kama watatu hivi tukataka tushafikiria kuwaweka kwenye
Mm. Okay, kwenye line ya
yani kabla tujamfikiria kumweka Nay, ilikuwa tayari kwa nyimbo ishafanya verse mbili, kama imebaki verse moja, sema nani atamaliza verse ya mwisho.
yeah. Eh, akasema D hapa ndo anafaa kukaa. Yeah.
Inabidi tumweke Young Dee.
Yeah.
Kuna matatizo huwa yanatokeaga kuhusu wasanii na wasanii, kwa zinatokeaga, sio tukasema poa, haina noma.
Yeah, kweli kweli.
Siku Big Y ananipigia simu, ananiambia bro, chill.
Mm.
Nyimbo kuna uwezo mkubwa sana naye akatia verse.
Okay.
Nikacheka sana. Akauliza kwa nini unacheka? Nikamwambia kwa sababu vision ambayo nilikuwa naiwaza mara ya kwanza kwa Young Dee, Young Dee alikutana na matatizo makati mengi hapa kati.
Mm. Yeah, kweli yeah.
Unakumbuka kati ya story nyingi sana zilikuwa Young Dee, kwa ndo mara ya kwanza nilivyokuwa nawaza nikamwambia kwa nini tumweke Young Dee, kwa sababu Young Dee alikuwa amepitia vitu vingi sana hapa katikati.
Stories zilikuwa nyingi zile. Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo tulivyowaza kumweka Young Dee is like kwa sababu tulikuwa tunajua Young Dee ana vitu vingi sana vya kuzungumza.
Yeah. Okay, sawa bwana. Kwa nini sasa umesema ulipitia kwa Mensen Selekta Fatality na baadaye ukatoka? Labda tuambie sababu ya kutoka pale kwa Mensen ilikuwa ni nini?
Okay. Kila uongozi bwana una sheria zake.
Mm.
Mimi nilikuwa mfanyakazi wa Difatality kama wafanyakazi wengine.
Mm.
Ikitokea siku wewe bosi wangu mimi nakuta na matatizo, lakini ukashindwa kutumia nafasi yako kama bosi kunijali mimi mfanyakazi wako, ni tatizo.
Mm. Okay.
Hicho ndio kilichotokea kwa Mensen. Mimi nilikuwa mfanyakazi wa Difatality, alinifuata akaniambia anahitaji part of Difatality, nikaanza kufanya kazi Difatality, nimefanya kazi na Difatality, lakini kuna vitu vidogo vilitokea ikanifanya mimi mwenyewe, kwa sababu kuna rumors zinasema mimi nimegombana na Mensen.
Okay.
Mimi sijagombana na Mensen.
Okay.
Mimi nilivyokwenda Difatality, tulivyokubaliana tuanze kufanya kazi, tukafanya kazi kama family.
Yeah.
Ilivyotokea kwamba nikaona kama bosi wangu akunitendee haki kwenye vitu ambavyo nilikuwa navihitaji kama mfanyakazi wake, mimi nilisitisha mguu tu.
Mm. Ah. Hakuna zile malumbano na vitu kama hivyo.
Nilisitisha tu mguu. Sikugombana na Mensen.
Mm.
Mimi nilisitisha mguu tu. After tatizo lilikuwa ni dogo tu yani. Mimi niliumwa.
Mm.
Afu niliumwa katika maeneo ya ofisi yake. Niliumwa ofisini.
Bane. Mm.
Unaelewa, baada ya kuumwa ofisini mimi paka nakuja nalazwa, narudi nyumbani, natibiwa, imepita kama wiki mbili niko nyumbani, lakini sikuwahi kuona simu ya bosi wangu.
Mm.
Do you think it's fair?
Mm. Du.
Unadhani iko sawa hiyo? Ina sound poa?
Ah, no, sio sawa. Yaani mm.
Haiwezi kusound poa. Kwa hiyo nilichokifanya mimi, sikutaka nigombane na bro kwa sababu namuheshimu sana mchango wake kwenye maisha yangu ya muziki.
Mm. Okay.
Nikaamua kusitisha tu mguu, sikuenda tena.
Mm.
Hicho ndio kilichotokea mimi na Mensen.
Ah.
Na kwa sasa ikoje?
Mimi labda niseme kitu kimoja.
Mm.
Tusizungumzie hivi vitu.
Mm.
Tuizungumzie project sijachukia kwa sababu tunavyozungumzia hivi vitu sana
It's like kama
Kama tunaikumbusha ile issue eh.
tutaanza
tunaifanya
yaani sio kukumbusha, tutaanza kukuza mambo sasa.
Mm.
vitu
Yaani sasa
Umeona?
vitazidi kuwa vikubwa.
tutakuwa ndani ya project sijachukia itaongelewa, tutaanza kuongelewa tena baina ya Yogo na Messi. Yogo isiwe hivyo.
Okay.
Yeah.
Sawa, pamoja sana. Haina mbaya lakini. Ya Yogo, unazungumziaje utofauti wako wewe na producers wengine ambao sasa hivi wako kwenye game? Unajitofautishaje?
Mimi ni producer ambaye nafanya mziki mwingi.
Okay.
Sifanye mziki as a mziki tu kwamba eti nafanya mziki mmoja kwa eti kwamba mimi napiga trap mdundiko ambayo na afro pop ndani yake, hapana. Mimi nafanya mziki tofauti.
Mm. Mm.
Ukisikia kazi zangu zote ambazo zimetoka, zote ziko tofauti, hazifanani namna kazi inayofanana na mziki wake. Ukisikiza kazi ya Big Y hii hapa, Nimepoa, ukisikiza Nimepoa, ukisikiza Sijachukia ni vitu vitu tofauti. Ukisikiza nyimbo ya Serereka D-Boy featuring Mr Brew iko tofauti. Ukisikiza nyimbo ya Khadija Nito One More Night iko tofauti.
Harmonize, yeah.
Nyimbo za UDSM QS Band imepiga nyimbo ya bendi. Kwa hiyo nafanya mziki mwingi tofauti.
Okay.
Tofauti labda mimi na maproducer wengine. Alafu mimi second nafanya kazi na timu.